Ni jukumu lako kupata taarifa bora za kimichezo na burudani. Wapi utazipata? Mahali sahihi ni Data Sports. No bla bla. Karibu na odha wako kwa siku hii ya leo, naitwa Nicholas John. Wengi hupenda kuniita Cisco J. Nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu na kiburi ni Hulu Express ya Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja katika mtaa wa Lumumba, jengo WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kwelikweli iliyotukuka kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na mchambuzi wa soka Ramadhani mwana wa Mbwaduke, wengi tunapenda kumuita mzee wa data. Mambo vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, hofu kwako.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Ndio.
Yeah.
Yes, mwana michezo mwenzetu, yako mengi ambayo pia amepata kuzungumzwa takriban wiki nzima na matukio kadha wa kadha, lakini wakati huu mimi pamoja na Ramadhani Mbwaduke tutakwenda kuiangalia Yanga Afrika. Yanga Afrika, Ramadhani Mbwaduke, wametinga hatua ya robo fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Yeah. Ndio. Yeah.
Yes, tunasubiri na tunatamani pia kusikia baada ya haya matokeo na kutinga katika hatua ya robo fainali, Yanga Afrika sasa kwenye viwango tunawazungumzaje hapo kwa mujibu wa data?
Ah, uko vizuri.
Ndio.
Swali zuri zimekuja kwa wakati mwafaka ukizingatia kwamba kweli mechi hazijakamilishwa bado hatua ya makundi, zimeshachezwa mechi 5, lakini pointi zake 10 Yanga, mabao yake 8, wakiruhusu 4, anawahakikishia kufuzu kwa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho.
Ndio. So dakta. Ndio.
Wanaongoza kwenye kundi lao la D wakifuatiwa na US Monastir, nao wana pointi 10, lakini tofauti ya mabao baina yao ndio inafanya Yanga kwa kileleni, kwa sababu kile tunachoita head to head, walipokutana wao wawili matokeo yalikuwaje, ambayo kanuni ya CAF inalazimisha hivyo.
Yes. Ndio. Ndio.
Yanga kule Tunisia walifungwa mabao 2-0, nao wameifunga US Monastir 2-0. Kwa head to head iko sawa.
Ndio.
Tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa imefanya Yanga kwa kileleni. Tayari washafuzu. Hata mechi ya mwisho wakifungwa, wakitoa sare, wakishinda, tayari washafuzu. Labda tu tofauti nani atakuwa wa kwanza, nani wa pili.
Ndio.
Tunazungumza swala la viwango. Viwango I say katika maeneo ambayo Yanga wanapaswa kujivunia mpaka sasa ni eneo hilo nalolisema.
Ndio.
Na kabla sijalijibu straight ni kwamba uwekezaji uliofanyika hivi karibuni Yanga. Napozungumza uwekezaji namaanisha kwenye rasilimali watu ya wachezaji, namaanisha mbali na maeneo mengine, wasemaji sijui katibu mkuu au sijui kwa muundo mpya sijui kama ndo anaita CEO na wao CEO kama alivyo sasa Mtine na nini, lakini pale pa kuchezea pale na benchi la ufundi chini ya Prof Nasreddine Nabi ambaye Yanga wamekuwa na utulivu, nadhani ndio timu pekee mpaka sasa ya kuwa na kocha aliyedumu kwa muda mrefu kwa hao waliopo kwenye ligi kuu, sababu msimu wa tatu matokeo yake wamekuwa na kikosi imara, kikosi bora ambacho kimewezesha Yanga kupaa kwenye viwango.
Ndio. Ndio. Nabi, so dakta. Ndio. Ndio.
Yanga kuwa na wachezaji wa viwango vya juu kama Joyce Lomalisa Mutambala, unazungumzia Yannick Bangala Litombo, unazungumzia mchezaji kama Jizu Moloko, unazungumzia mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, unazungumzia kina Djigui Diarra, kipa kama beki.
Ndio. Ndio.
Maana anawafanya Yanga wanaanza wengi kwenye kila mechi wakiwa na walinzi watano, kwa sababu yake yeye aina kipa wa kisasa anayekuwa sweeper na sio shot stopper.
Ndio.
Yaani ambaye anakuwa kama wachezaji wa ndani kwa sababu ni mzuri kwenye miguu.
Okay.
Na wachezaji wengine siwezi nikawataja wote, maana kuna Aziz Ki hapo, kuna Clement Mzize, lakini zaidi mtu kama Fiston Kalala Mayele. Mpaka sasa mechi za kimataifa Yanga washafikisha mechi kama 11 kwa sababu 2 dhidi ya Zalan, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, 2 dhidi ya Al Hilal Omdurman, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, 4 hizo Yanga wakatolewa.
Ndio.
Dhidi ya Club Africain 2, zinakuwa mechi 6 Halafu jumlisha mechi hizi za hatua ya makundi ambazo ameshacheza 5, mechi 11 jumla.
Ndio. Mechi tano ndio.
Mayele mpaka sasa ashafunga mabao karibu 10.
Yes.
10 katika 11, kwa sababu mabao 6 kafunga dhidi ya Zalan na changanya yani yote kimataifa.
Ndio.
Bao 1 dhidi ya Al Hilal Omdurman, kwa hiyo inakuwa mabao 7.
Ndio. Na katika hii michezo mitano ndio.
Hakufunga dhidi ya Club Africain katika michezo mitano, yameshafunga mabao mangapi?
Mabao matatu.
3. Kafunga mawili dhidi ya Real Bamako, kafunga 1 dhidi ya US Monastir.
Ndio. Monastir, yes.
Mabao 10 katika mechi 11. Unaweza ukaona ni mchezaji wa kiwango cha aina gani?
Ndio.
Sababu kipimo cha mshambuliaji bora siku zote tunasema ukitaka kumpima mshambuliaji ni bora, tunatumia vipimo vifuatavyo. Unachukua idadi ya magoli, unagawanya kwa idadi ya mechi.
Ndio.
Ukipata 0.5 tunasema huyu ni mshambuliaji bora.
Yes.
Ukipata 0.5 and above, yani imeenda juu lakini chini ya 0.75, tunasema mshambuliaji bora sana.
Yes.
Lakini ukipata 0.75 kwenda juu, tafsiri yake ni kwamba huyu ni World class striker, mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia.
Ndio. Ndio.
Haijalishi michuano gani, Tafsiri za kitakwimu.
Okay. Sawa.
Sasa unapozungumzia Mayele katika michuano hii ya Afrika, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika wakatolewa, halafu kombe la shirikisho mechi 5, jumla mechi 11. Tukiangalia tu mechi za Yanga kimataifa msimu huu, mechi 11 na mabao 10. Tukichukua ule kugawanya kwetu itakuwa 10 chini kuna 11. Utaona hapa majibu ni zaidi ya 0.75 ambayo ni minimum threshold. Ni kipimo cha chini cha kumtambulisha kwamba huyu ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Sasa Yanga kuwa na rasilimali wachezaji kama hawa, kama Mayele, rasilimali watu hii inaakisi sasa kwenye mafanikio yake msimu huu katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Hapa hakika Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, lakini pamoja na CEO Mtine, lakini pia hata msemaji huwezi kumwacha hapo Ali Kamwe, yes, lakini benchi la ufundi kina Nabi, kina Cedric Kaze, lakini pia hivi karibuni walimpata mwingine Khalil, mtu wa yeye ni video analyst na match analyst wa kusoma wapinzani mbinu zao.
Ndio. Ali Shahabani Kamwe, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ujumla wao wote wameifanya Yanga kuwa imepanda. Nasema hivyo kwa sababu gani?
Ndio. Okay.
Wakati kabla msimu huu kuingia, Yanga katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika CAF, kwa mujibu wa shirikisho la soka hilo CAF, kutoka katika klabu za nchi mashirikisho wanachama kutoka katika nchi 54 barani Afrika, zikipangwa hivi, klabu zilizokuwa na alama kiasi kwamba ziingie kwenye orodha zilikuwa 75.
Yes.
Kwa sababu kwa kawaida ili klabu iingie katika orodha lazima iwe na walau pointi nusu iliyoipata kutokana na kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio inaingia kwenye orodha.
Ndio.
Kama haijawahi kuingia, haingii kabisa katika orodha ya viwango. Yaani na kwa sifuri kabisa, haipo. Sasa Yanga
Hapo hapo kabla hujaendelea ili watu waelewe, timu 75 ndizo zinambo ambazo zimeingia.
ndio naendelea kufafanua.
Kwa maanisha, yani kwa maana yangu ya kwamba watu inatakiwa waelewe pia hata hizi Namungo nini kwenye hivyo viwango hazipo.
Yaani ya Hapana. Hapa ndo nilikuwa najaribu kufafanua. Iko hivi. Awali nasema kabla ya msimu huu kuingia wa 2022 23, ni kwamba katika utaratibu wa CAF, ili timu iingie katika orodha ya viwango ni lazima iwe imeingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa ndani ya misimu mitano.
Ndio.
Sasa Yanga mara ya mwisho iliingia hatua ya makundi ilikuwa ni kombe la shirikisho mwaka 2018. Mwaka huo Yanga iliingia hatua ya makundi kombe la shirikisho, ilikuwa na USM Alger, ilikuwa na Gor Mahia ya Kenya na Rayon Sports ya Rwanda.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku Yanga ilimaliza mkiani, ikamaliza na pointi 4, iliruhusu mabao 13, imefunga 4. Matokeo yake ikawa na pointi nusu. Yaani ukimaliza mkiani unakuwa na 0.5 kwenye kombe la shirikisho. Sasa kwa sababu ni misimu mitano iliyopita kuanzia msimu uliopita kwenda huko, matokeo yake Yanga ilikuwa na 0.5. Ikaingia katika orodha.
Ndio.
Ilivyoingia kwenye orodha, kwa ujumla klabu zote zilizoingia kwenye orodha kabla ya msimu huu, nasisitiza hiyo, zilikuwa 75.
Ndio.
Ukizitaja pale, ya kwanza ilikuwa Ahli ya Misri, ya pili ilikuwa Wydad ya Morocco, zinaenda Simba. Studio yako leo.
Sawa, tuendelee.
Naona kuna vidude vinaita bla bla wakati wa bla bla. Yanga ilikuwa, maana Simba ilikuwa ya 14, nasema kabla ya msimu huu, Simba ya 14, Namungo ilikuwa ya 68, Yanga Namungo ilikuwa ya 56, Yanga ilikuwa ya 75 katika timu 75 zilizoingia kwenye orodha. Yaani yenyewe ndio imebeba timu zote, iko chini kule ya 75 katika timu 75.
Ndio.
Hiyo kabla ya msimu. Ulivyoingia msimu huu mwanzoni kabisa, kabla mechi hazijachezwa kabisa hata zile za awali mpaka kuingia makundi. Maanake ukiingia makundi ndio pointi zinaanza kuhesabika. Yanga ilikuwa na pointi 0, kwa hiyo haikuwa kabisa katika orodha ya klabu zilizoingia kwenye viwango vya ubora barani Afrika.
Ndio.
Yaani hata ile 75 haikuwepo sasa. Lakini baada ya kuingia tu makundi, maana yake ikavuna pointi. Katika kombe la shirikisho unapata 0.5 ukiwa mkiani. Sasa timu zikishaingia tu makundi zote zinahesabiwa zina 0.5 kabla mechi hazijaanza kuchezwa. Kwa sababu haijulikani ipi itakuwa mkiani, ipi ya pili, ipi ya kwanza.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ilivyoingia tu makundi, Yanga ikawa na 0.5. Kwa sababu ni msimu huu latest. Kwa kawaida inaangaliwa misimu mitano. Huu msimu uliopo kama timu ndio imepata point unazidisha mara 5. Ingekuwa imepata msimu uliopita ingezidishwa mara 4. Wa nyuma yake mara 3.
Wa nyuma yake mara mbili, wa nyuma yake mara moja. Ukihesabu ya nyuma ya nyuma ya nyuma, wa mwisho ni 2018 19.
Ndio.
2018 ni msimu wa sita tukihesabu unaondolewa. Kwa hiyo ndio maana Yanga alikuwa na sifuri. Mwingine atashangaa anasema kuna 18 alafu kuna 18 19. CAF ilianza kuhesabu misimu kwa kuingiliana miaka kuanzia 18 19, 19 20. Nyuma hapo misimu ilikuwa inatajwa tu 18, msimu wa 17, msimu wa 16, msimu wa 15. Nadhani jambo muhimu pia watazamaji wako waelewe. Sasa kwa hiyo Yanga ilikuwa na sifuri. Ilipoingia makundi ikapata 0.5, tukizidisha mara tano tunapata pointi ngapi? 2.5.
Ndio.
0.5 mara tano. Kitendo cha kuwa na pointi 2.5, Yanga ikawa ya 48 sasa msimu huu. Kwa hiyo imemove kutoka nafasi ya 75 msimu kabla msimu uliopita kuingia msimu huu, baada ya kuingia makundi ikawa ya 48.
Ndio.
Hapa manake ilipiga hatua nyingi sana. Karibu hatua ngapi? 20 na kadhaa hivi, kutoka 48 mpaka 75.
Ndio.
Ilipiga hatua 23, eh? Yaani 27, 27. Kwa sababu 48 jumlisha 27 unafika 75.
75, yes.
Sasa baada ya kufuzu kwa robo finali kwa kuifunga US Monastir, manake Yanga sasa zile pointi zile kwenye makundi hatuzidishi kwa 0.5. Inakuwa 2. 2 mara 5 inakuwa 10. Kwa hiyo Yanga hivi sasa wana pointi 10. Kitendo cha kuwa na pointi 10, ukiangalia sasa hivi Yanga imepanda kutoka nafasi ya 48 mpaka nafasi ya 27.
Ndio.
Si unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo lile swali lako kuhusu viwango, Yanga imepanda sasa hivi ni ya 27 kutoka nafasi ya 48 kutoka nafasi ya 75. Ukiziangalia vizuri katika klabu zilizofanya vizuri sana katika kupanda viwango, Yanga ni miongoni mwa zile za top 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 top, imepanda sana. Chukulia mfano kama watani zao wa jadi Simba. Simba katika misimu mitano wamefanya vizuri mara nyingi. Kufuzu robo finali mara mbili ya ligi ya mabingwa, kufuzu robo finali mara moja kombe la shirikisho.
Ndio.
Simba ikawa ya 12. Ilipofuzu tu kwa kuwafunga Horoya, Simba imepanda mpaka nafasi ya 8. Kutoka ya 12 mpaka ya 8, maanake imeenda hatua ngapi? 4. Yanga imetoka kutoka nafasi ya 48 imeenda mpaka nafasi ya 27. Ukienda ilikotoka msimu uliopita kutoka nafasi ya 75 leo ya 27, maana yake imemove step 48 mpaka ilipo. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa wana Yanga, Watanzania kwa ujumla, hapa walipofikia tu wanapaswa kuwapongeza Yanga kulinganisha na walipokuwa. Kwa sababu kumbuka hizi viwango zinaangalia ufanisi wenu, performance katika misimu mitano. Hasa Yanga kabla hapo sinajulikana ya kutemeza bakuli.
Ndio.
Umesahau? Kuna msimu hapa chini ya Papa Zahera, Yanga ilikuwa na kazi ngumu kutafuta fedha za kuendesha mambo yake. Ukwasi ulikuwa shida ndani ya Yanga. Lakini kuingia kwa kina kampuni kama GSM, kuingia kwa Dr. Mshindo Msola, msomi, lakini akawezeshwa kufanyika uchaguzi umemuingiza rais mpya Engineer Hersi, rais kijana, boli analiweza na yeye kama unatambua vizuri.
Ndio. Engineers, yes. Ndio.
Vijana vijana wamechanganywa katika timu ile, ndio hao kina Ally Kamwe na wengineo. Makamu wa rais unazungumzia Arafat. Haya yote matokeo yake wanachokifanya wanakwenda vizuri. Leo hii ni timu ya 27, maana imepiga hatua sana. Suppose kwa mfano tu imefanikiwa, imefuzu hatua ya nusu finali, itahama kutoka nafasi ya 27, itapiga hatua zaidi kwa sababu pointi zake zitaongezeka sasa kutoka ilizonazo sasa pointi 10. Hii ni mafanikio makubwa sana kwa Yanga, ni mafanikio na kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu kitendo cha Yanga kupiga hatua zaidi kupata pointi 10 imeongeza kapu la nchi la shirikisho la soka nchini, yani ligi yake imekuwa na alama nyingi zaidi, kwa sababu sasa mchango wa Yanga umekuwa ni pointi 10 kutoka pointi 2.5 na kutoka pointi nusu msimu kabla msimu uliopita.
Ndio.
Lakini pia kumbuka kuna Namungo iliingia hatua ya makundi msimu wa 2020-2021, nayo ina pointi kule ilipata nusu kwa sababu ilimaliza mkiani. Kwa sababu ni msimu wa tatu kutoka sasa, kuzidisha mara tatu unapata pointi 1.5. Kuna Simba mpaka sasa ina pointi 35 kwa sababu imeingia robo msimu huu ligi ya mabingwa, maana tunachukua kuingia kwa kirobo imepata pointi 3, kuzidisha mara 5 inakuwa 15.
Mara 5 15, yes.
15 jumlisha na 20 zilizocollect kuanzia 2018 19, 2020 21 ilipocheza tena robo, 21 22 ilipocheza tena robo shirikisho. Jumla Simba kuna pointi 35, Namungo 1.5, Yanga pointi 10. Kama taifa tuna pointi 46.5.
Ndio.
Isingekuwa Yanga maana yake ungeondoa 10 hapo. Ingebaki 36.5.
Ndio.
Tusingewapita Angola ambao sasa wako chini yetu, kwa sababu kama taifa sasa hivi tunashika nafasi ya 7 kutokana na performance ya Simba pamoja na Yanga.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kwa viwango, narudi pale pale kwenye swala lako la msingi, kufuzu kwa robo finali kumeipandisha Yanga kwa viwango CAF kutoka nafasi ya 48 baada ya kuingia makundi na sasa kuingia robo finali iko nafasi ya 27. Nadhani watazamaji wako wameelewa.
Sawa, na mimi nakushukuru sana Ramadhani Mbwaduke. Hakika tumepata pia kuelewa mambo mengi.
Shukrani sana. Kwa heri bwana.
Siku hizi huwa unanikimbia kweli kweli, ukimaliza tu hutaki mambo mengi.
Mambo mengi, no bla bla au?
Unaendelea na shughuli nyingine. Sawa, mimi nikushukuru kaka. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Pia tulipiga stori 1 2 3 kuhusiana na Yanga Afrika, ushindi wake katika mashindano ya kimataifa na kufuzu hatua ya robo fainali. Nini hasa ambacho kinaashiria na wamesogea mpaka wapi baada ya kufuzu hatua ya robo fainali? Lakini kubwa zaidi bwana, Yanga kwa sasa wanashika nafasi ya 27 katika ubora wa club Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, lakini ukiniita Cisco J wala haujakosea. Lakini wengi pia nikwambie tu kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Bye bye.